Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha ndugu mtazamaji juu ya dhana pana ya uzalendo. Kipindi hiki pia kina kazi muhimu kabisa ya kukuhimiza wewe Mtanzania tuungane na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kauli mbiu yake ya kazi iendelee. Mtazamaji, nini ambacho unakwenda kukishuhudia katika siku ya leo? Leo tunakwenda kuangalia ni kwa namna gani ambavyo serikali ya awamu ya sita ikiendeleza kazi ambazo zilikuwa zimeanzwa na serikali ya awamu ya tano katika kufufua na kuimarisha sekta ya ushirika. Mtazamaji, kwa hakika kazi kubwa sana imefanyika na serikali ya awamu ya sita katika kipindi hiki cha siku 100 na tunavyokwenda huko katika siku za mbele, lakini msingi mkubwa ulikuwa umewekwa na serikali ya awamu ya tano. Leo hii ninakwenda kukuletea mwenyekiti bora wa vyama vikuu vya ushirika Tanzania ambaye pia anaongoza chama kikuu cha ushirika bora katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuthibitisha hilo kwamba chama hicho ni bora na mwenyekiti wake ni bora, amekabidhiwa tuzo kutambua ubora wa chama hicho, lakini pia ubora wa uongozi wake na Simba wa ushirika mzalendo nambari 3, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Tunakwenda kufanya mahojiano na mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha Kahama, Kahama Cooperative Union. Mwenyekiti wake ni Emmanuel Cherehani ambaye kwa hakika amefanya kazi kubwa katika kuthibitisha kwamba ushirika ndio nguzo pekee ambayo inaweza kutumika kuwanasua wananchi wenye kipato kidogo, wakulima wenye kipato kidogo na wakulima wadogo wadogo, mpaka kukusanya nguvu na kuweza kupigania maslahi yao katika mazao wanayolima, katika nguvu wanazotumia na kuweza kuboresha maisha yao. Comrade Emmanuel Cherehani, habari za leo?
Salama Mr. Rugenzi Kabale, habari za majukumu?
Njema sana. Kwanza nikupe hongera kubwa kabisa kwa kuweza kutunukiwa tuzo na Simba wa ushirika Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, serikali ikiwa inatambua kwamba wewe ni mwenyekiti bora wa vyama vikuu vya ushirika katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia chama kikuu cha Kahama Cooperative Union kwamba ni chama bora. Kwanza kabisa waeleze watazamaji nini siri ya mafanikio ya Kahama Cooperative Union kwa maana ya mambo matatu. Kwanza kabisa kuwa chama bora katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pili kuweza kupewa kandarasi ya zaidi ya shilingi bilioni 30 kwa ajili ya kuagiza pembejeo kwa ajili ya mazao ya pamba pamoja na tumbaku kwa nchi nzima, bilioni 30, zaidi ya bilioni 30, sio jambo dogo. Nini kilichosababisha serikali ikaiamini? Lakini jambo la tatu, waambie watazamaji hapa, kipi kingine ambacho kimefanyika katika chama kikuu cha ushirika cha Kahama hata kuweza kulipa malipo ya pili ya mauzo ya pamba, jambo ambalo lilikuwa limepotea toka miaka ya 70 na miaka ya 60. Tuanze na siri ya mafanikio ya Kahama Cooperative Union.
Cha kwanza kabisa niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye sasa yeye ndo anayetupa maono na hekima na busara kuweza kuongoza watu wetu. Lakini shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Mrajisi wa Vyama vya Ushirika Tanzania Dr. Benson Ndiege ambaye tumekuwa pamoja naye katika mafanikio ambayo tunayapata kwa wanaushirika. Ingawa sisi bado tunatamani mafanikio tuyapate zaidi, hapa bado tu ni mwanzo. Niendelee kumshukuru sana Wizara ya Kilimo inayoongozwa na waziri wetu Profesa Adolf Mkenda na naibu wake Mr. Hussein Bashe. Shukrani nyingine kubwa sana kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, ambaye sasa sisi tunahitaji tuzifikie ndoto anazozitamani yeye, ambazo alituasa kabisa kwamba wanaushirika anahitaji ushirika uende kufanya kazi kwa watu wadogo wadogo huku chini. Na niseme kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wetu ambaye alikuwa makamu wa rais kwenye kipindi awamu ya tano, ambaye sasa ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Hassan Suluhu, amekuwa bega kwa bega na wanaushirika na kushauri serikali yake kwamba iendelee kuwekeza nguvu kwa wanaushirika. Ndio mafanikio ambayo najivunia kuwa karibu na viongozi wangu wa nchi, kuwa karibu na viongozi wangu wa mkoa, kuwa karibu na viongozi wangu wa wilaya, lakini hatusahau kuwa na karibu na maafisa ushirika na warajisi wasaidizi wa mikoa. Hiyo ndio siri ya mafanikio, kwa sababu utakuwa umejumuisha timu nzima ambayo inaelekeza nguvu kwenye ushirika. Ukitaka uende peke yako huwezi kutoka. Kwa hiyo cha kwanza ni timu, lakini cha pili ujue kwamba viongozi wako wa kitaifa wanataka nini kwenye ushirika, wanataka nini kwenye nchi hii. Kwa hiyo tunaota kila siku, tunapolala kila siku tuwafurahishe viongozi wetu, lakini viongozi wetu na wakulima wetu kule chini waendelee kujivunia uongozi ulioko madarakani, waendelee kujivunia sisi wenyewe wanaushirika ambao tuko madarakani. Kwa hiyo ndio hicho ambacho tunakifanya. Lakini kingine kubwa kabisa ambacho tunalifanya, tunakuwa na vikao shirikishi.
Lazima tufanye vikao shirikishi ambao tunashirikisha viongozi wetu wa bodi, tunashirikisha viongozi wetu wale wa chini kabisa wa AMCOS, ambao hawa wote ndio wanaofanya sasa tunakuwa na mawazo yao, kwa sababu unapokuwa kiongozi usiwadharau walioko chini. Shikiliza, watafute, kaa nao, pata mawazo yao. Ukiunganisha mawazo yote haya lazima upate kitu cha kufanya. Lakini pia lazima tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu kwamba tumepewa madaraka, tunaacha alama gani? Lengo kubwa la rais ni nini? Anaamua kuyashawishi mabenki Mheshimiwa Rais Samia Suluhu yaingie chini kwa kukopesha wakulima wadogo wadogo, lakini hawezi kufuatwa moja moja. Tunakutwa sisi kwenye ushirika. Tunapokopeshwa kwenye ushirika lazima tupeleke huduma moja kwa moja, badala ya kujihudumia sisi viongozi, twende tukahudumia wale. Ndio maana unapoona baada ya serikali yetu ya awamu ya sita kumwagiza TADB alete fedha kwenye vyama vya ushirika, cha kwanza tulichofanya sisi tulinunua pamba kwa discipline kubwa sana, kwa kujinyima sana. Watu wangu walijitoa sana kwenda field kukusanya pamba. Ndio maana tulipotengeneza faida tu tuliamua kutoa gharama zetu ndogo ambazo tulikuwa tumezitengeneza, lakini kubwa zaidi tukaamua kuwarudishia wakulima faida kama malipo ya pili ambayo tulipeleka kama zaidi ya milioni 90 lakini na 78,000 ambayo tumewafikia maeneo yote ambayo tulinunua pamba. Tulipeleka Kishapu, na Kishapu ndio tulikonunua pamba nyingi sana ambao milioni 56 zilienda kule. Nishukuru kwa kweli mkoa mzima wa Shinyanga unaendelea kunipa support sana. Lakini kubwa zaidi ni elimu ya wanaushirika. Ni washukuru sana wenzetu wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi ambao wanakuwa mara kwa mara tu wanakuja kwetu kuendelea kutoa elimu. Na si kwamba wanakuja wao, sisi kama bodi tunakaa na kuwaomba waje ili waendelee kutoa elimu moja kwa moja kule chini kwa wanachama wetu. Kwa hiyo ukikuta wanachama wetu wanaendelea kupewa elimu ya ushirika, wanaendelea kupewa elimu bora ya kuchagua viongozi wazuri na elimu bora ya kuweka misingi ya matumizi ya fedha ambazo wanazipata. Ndio kikubwa sana, elimu ya wanaushirika tusiipuuze, elimu ya wajumbe wetu wa bodi tusiipuuze, na elimu ya management ambayo tunaziajiri tusiipuuze. Waendelee kufundishwa, waendelee kupewa elimu. Hata yule ambaye anakuwa mgumu zaidi, anapoendelea kutembelewa kila mara, anabadilika na kujua kwamba tunachoenda kukifanya ni nini. Kwa hiyo mimi mafanikio ni muunganiko wa viongozi wote, ni ushirikiano wa viongozi wote. Hiyo ndio inafanya sasa ushirika uendelee kuonekana lulu kwa nchi nzima na kwa viongozi wote.
Asante sana. Umetamka jambo moja muhimu sana kusema kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya ushirika, ukiacha miaka ya 60 na 70, mmeweza kulipa malipo ya pili, jambo ambalo lilikuwa ni ndoto sana. Tutakuja baadaye uweze kuelezea kipi mlichofanya mpaka mkafanikiwa kwenye jambo hilo. Twende kwenye jambo jingine. Huko nyuma ilikuwa ni makampuni binafsi, ilikuwa ni sekta binafsi ambayo ilikuwa imepewa mamlaka ya kuagiza pembejeo kutoka nje ya nchi na kuweza kusambaza katika vyama vya ushirika na wakulima. Lakini katika miaka mitatu minne ambayo imepita mpaka mwaka uliopita, ni chama kikuu cha ushirika cha Kahama ndiyo kimepewa kandarasi yenye thamani ya zaidi ya bilioni 30 kwa ajili ya kuagiza pembejeo. Kwanza hebu ambie ni kipi ambacho kilifikisha serikali mpaka kuiamini KACU, lakini jambo la pili, kuna manufaa gani ambayo wakulima kupitia KACU wameweza kuyapata kwa chama kikuu cha ushirika cha Kahama kupewa kandarasi hiyo badala ya sekta binafsi?
Kwanza ni uaminifu na uadilifu na kuaminika kwenye taasisi za fedha. Ndo siri kubwa ambayo mimi naiona, kwa sababu serikali yetu iko kazini usiku na mchana, ina vyombo vya ulinzi na usalama ambao vinafanya kazi kujua wapi pazuri na wapi sio pazuri. Kilichofanyika ni namna ambapo wao viongozi waliamua kuniteua mimi kwamba tunakupa zigo hili la kuhakikisha wakulima wanapata dawa mapema za pamba, kuhakikisha wakulima wanapata mbegu mapema za pamba. Ndio kazi ambayo ilinipa serikali, na mimi sikutaka kuiangusha serikali. Nilichokifanya ni mshukuru sana mkurugenzi mkuu wa bodi ya pamba Tanzania, ndugu yetu Michael Ntunga. Alitushirikisha kwa kila kitu. Ana uzoefu sana kwenye sekta ya pamba. Baada ya kushirikisha kila kitu, tulichoenda ni kwenda kuzungumza namna gani ya kuwabageni na supplier ili waendelee kupunguza bei ya mkulima. Ndio tulichokifanya kama bodi ya KACU kwa kushirikiana na wenzetu wa bodi ya pamba. Na ndio tulichokifanya mpaka leo. Mwaka jana ambao tuliagiza zaidi ya dawa za bilioni 8 ziwafikie wakulima kwa wakati, na ndoo zao ambao limekuja kuzalishwa. Lakini pia tusisahau mabenki ambao wanaendelea kutudhamini. Tuwashukuru sana wenzetu wa CRDB, NMB pamoja na NBC Bank ambao mwaka huu pia wametukopesha. Kwa hiyo kubwa sana siri ya mafanikio ni uadilifu na uaminifu ambapo ndio serikali yetu inataka, na mabenki wanaangalia mahala penye amani. Kwa hiyo mahala ambapo kuna amani, kuna utulivu, ndio benki anapeleka fedha zake. Mahala ambapo kuna migogoro, Benki hawezi kupeleka fedha zake. Tumekuwa na utulivu sana na bodi yangu, tunafanya kazi kwa ushirikiano. Muda mwingi wajumbe wangu wa bodi wako kwenye vyama vya msingi kuhakikisha wakulima wao wanawatetea kwenye masoko, ndio kazi inayofanyika, ambapo pia benki wanafanya. Lakini tunapokopa tunarejesha, hatukopi, tunakopa na kurejesha fedha za benki, kwa sababu benki anapokuletea fedha mrejeshee pia ili wakaende kuhudumiwa na watu wengine, kwa sababu sio kwamba wewe tu unayehudumiwa. Kwa hiyo tunajibana sana kwenye swala la usimamizi kwa kushirikiana na timu nzima ya mkoa na wilaya, na kama nilivyokutanguliza hapo mama Kabila na warajisi wetu wasaidizi wanatusaidia sana. Kwa hiyo baada ya mazungumzo hayo ndio ilivyotufanya serikali iendelee kutuamini. Baada ya kurejesha bilioni 8 za mwaka jana, zilirejeshwa zote kwa mapema kabisa, na mwaka huu tukaongezewa tena zingine ambapo ni bilioni 36. Ingawaje baada ya kuendelea kukaa na masupplier tumeweza kupunguza sana gharama na riba ya benki imeweza kupungua sana, kwa sababu unapokopeshwa kwa keshi, unakopeshwa kwa keshi, riba inapanda kwa sababu unatozwa zaidi ya asilimia 15 mpaka 18. Lakini kwa mfumo tulioutumia sisi wa IRC ni asilimia 2 tu ambao tunatozwa kwa na benki, ambao tumepunguza hela nyingi sana, ambao faida yake inarudi sasa kwa wakulima. Ndio maana unaona mwaka huu bei ya pamba inazidi kukimbia kupanda juu kutoka 1050 bei elekezi sasa tuna 1300, hasa baada ya wanaushirika kuendelea kufanya kazi na kuingia kununua pamba. Kwa hiyo leo hii tumehudumia zaidi ya bilioni 26 na laki na milioni 500 ambazo zimeenda kwa wakulima kuhudumia zao la pamba. Lakini pia tulikaa na Wizara ya Kilimo ikiongozwa na mawaziri wetu wote wa Wizara ya Kilimo, lakini pia mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika, tukatengeneza mfumo mzuri wa kutengeneza mjengeko, kukata fedha kidogo kwenye mjengeko wa bei, badala ya kuenda kukimbizana na wakulima kule chini kuwatoza zile gharama za mbegu, gharama za madawa. Kwa hiyo leo mkulima anapopeleka pamba yake, anauza pamba na kurudi nyumbani na fedha yake yote bila kumkata, tumeshaifidi kwenye mjengeko wa bei. Ndio kitu ambacho anakitaka Mheshimiwa Rais wetu Samia Hassan Suluhu, ndio kitu ambacho anakitaka Mheshimiwa Waziri wetu, wakulima wabebe fedha zao waende kufanya maendeleo ya ushirika. Kwa hiyo niase viongozi wote wa ushirika, kikubwa tuwe wabunifu. Unapopewa madaraka, cha kwanza sifa yako uwe na kitu cha ziada kwenye uongozi. Usiwe tu kwamba kwa sababu mimi ni kiongozi ngoja nisubiri tu. Uwe na kitu cha ziada, uwe mbunifu, uwe mwadilifu. Kwa hiyo unapokuwa mbunifu ujue kwanza kwamba kesho nifanye nini kwa wakulima wangu waweze kuona mabadiliko. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni kuendelea pia kuwa wabunifu ili tuingie kwenye soko. Vyama vya ushirika sasa sio kutoa huduma, tufanye biashara ili wakulima wetu waone mantiki ya vyama vyao vya ushirika ambao wamevitengeneza kwa muda mrefu.
Asante sana mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha Kahama KACU, Comrade Emmanuel Charahani. Mtazamaji wa TBC1, unaweza ukashuhudia namna ambavyo uso wangu una bashasha. Nina furaha kubwa sana kwa sababu sekta ya ushirika ninaifahamu. Mimi ni moja kati ya watoto wa wakulima ambao nilifaidika na sekta ya ushirika miaka ya 70, miaka ya 80 nikiwa katika shule ya msingi. Nafurahi hapa kwa sababu hapa mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha KACU anasema kwamba walidhaminiwa kupata mkopo wa bilioni 36 shilingi za Tanzania, lakini bado kwa ubunifu na utaratibu waliotumia wameweza kutumia bilioni 26 tu, bilioni 10 zikasalimika. Ingekuwa kule nyuma ambako ushirika ulikuwa umeharibika, hizo bilioni 10 zingeenda kwenye mabenki ya watu binafsi mfukoni, wakaweka, wakajenga majumba, wakabadilisha maisha, huku wakulima wakiteketea. Lakini haya ndiyo manufaa ya uzalendo mkubwa na uongozi bora kabisa wa Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita ambayo kauli mbiu yake kazi iendelee. Kazi ilianza na awamu ya tano, lakini katika awamu ya sita kazi iendelee. Mtazamaji, kama umeungana sisi sasa hivi unafuatia kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kimerekodiwa katika manispaa ya Tabora, mahala ambapo kwa mwaka 2021 panafanyika maadhimisho la wiki la ushirika la kimataifa katika mkoa wa Tabora, kwa maana ya kitaifa kwa Tanzania nzima, ambapo siku ya ushirika kilele chake duniani ni tarehe 3 mwezi wa 7 2020 na 21. Charahani, tuendelee na mahojiano. Kuna jambo moja ambalo muhimu sana nataka uzungumze na watazamaji hapa. Tuzungumze jambo moja muhimu sana. Msimu huu ambao unamalizika wa 2021 mmeweza kutoa gawio la pili la fedha za malipo kwa wakulima wa pamba. Nataka kwanza kabisa ueleze gawio la pili maana yake ni nini? Lakini pili, hili jambo halijafanyika kwa miaka nenda miaka rudi. Tatu, KACU katika msimu huu Mmeweza kuiburuza sekta binafsi katika bei ya zao la pamba. Zamani ilikuwa sekta binafsi ndio inaamua pamba iuzwe kwa bei gani. Safari hii sekta binafsi imebidi ifate KACU. Hebu ambie kwanza, gawio la pili la fedha malipo ya mauzo ya pamba ni kitu gani? Lakini kipi ambacho kimewezesha mpaka mmefikia hapo? Tatu, mmewezaje kuiburuza sekta binafsi ikawa inafuata kwamba kiongozi wa bei ya pamba ikawa ni KACU badala ya sekta binafsi?
Kwanza mimi niendelee kukushukuru wewe, lakini pia niendelee kushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu anayetupa uzima na kufanya haya yote tuendelee kuyafanya. Niseme benki yangu ya TADB niendelee kuwashukuru sana. Benki ya Kilimo niendelee kuwashukuru, wamekuwa karibu na sisi. Ndio maana unaona leo tunalipa malipo ya pili. Niendelee kumshukuru sana mkurugenzi mkuu wa benki ya Kilimo ndugu yangu Mr. Japhet Sai. Amekuwa bega kwa bega na timu, na hawa ndio wamekuja kutukopesha sisi, na wametukopesha sisi kwa kujirisiki sana. Mimi niambie kwanza, ni uaminifu wetu ndio unaofanya watuletee fedha, kwa sababu wakati naingia madarakani KACU ilikuwa imekopa fedha benki ya TAB hapo nyuma, wakati mimi siingia madarakani, lakini zile hati zikashikiliwa kwenye benki ya TADB. Kwa hiyo baada ya kushikiliwa hatukuwa tunadaiwa lile deni, lakini tunaendelea kulipa. Nilishatengeneza utaratibu mzuri wa kuendelea kulipa kidogo kidogo, ingawa niliwaomba kunitolea penalty, hawakutoa penalty yao, ingawaje walinisimamishia. Ingawa mimi naendelea ombi langu kwamba tuondolee penalty zote, tuondokane na deni lao, tuchukue hati zetu. Kwa hiyo angalia sasa, TADB inaendelea kupeleka fedha mahala ambapo haijachukua hata dhamana. Unaona hiyo? Lakini tumeamua kufanya sisi kwa uaminifu na kuendelea kurejesha fedha zao kwa 100% mpaka na riba yao ambao wanatoza riba ndogo sana. Mimi naendelea kuwashukuru. Kwa hiyo baada ya kuona kwanza benki ya TADB imetufanyia hivyo, kutukopesha fedha, lakini bado ikatupunguzia riba. Sasa sisi tukasema lengo la serikali ni kupeleka malipo ya pili kwa wakulima. Ndio lengo ya kukopesha vyama vya ushirika, hamna jingine. Unapopelekewa fedha kwenye vyama vya ushirika, tengeneza gharama zako vizuri, lakini faida kubwa iendelee kubaki, ufanye kwa makini sana ili wakulima waende. Ndio lengo kubwa la serikali. Huwezi kupelekewa kwenye vyama vya ushirika fedha uendelee kununua na uendelee kufanya kama wanavyofanya wanunuzi binafsi. Huo sio ushirika. Wewe uendelee kuonyesha mabadiliko tofauti na wengine wanavyofanya. Na ndio tulipokaa na watendaji wangu kwamba jamani, nyinyi si ndio wataalamu nimewaajiri hapa. Wewe ndio mhasibu, wewe ndio meneja. Tunachotaka sisi tuhakikishe malipo ya pili yanaenda kwa wakulima, lakini tuhakikishe bei yetu iendelee kuwa tofauti na wengine, na ndio lengo letu kubwa. Kwa hiyo lengo kubwa la malipo la sisi wanaoshirika tununue ni kukamata na kushikilia mnyororo wa thamani wa fedha uendelee kuwa chini ya wanaushirika, uendelee kuwa chini ya mkulima. Ndio maana leo hii mkulima baada ya kuuza tulienda kulipa kwa 900, wanunuzi walikuwa 800. Lakini baada ya kujini sisi tukaenda kulipa malipo ya pili 40 40, wengine hawajalipa. Na tulinunua kilo milioni 2 tu, lakini kuna majina walinunua kilo zaidi ya milioni 50, lakini hawajapeleka malipo ya pili. Sasa hebu nitengeneze, si mimi kwenye kilo milioni 2 nimetengeneza faida, nimepeleka malipo ya pili na bado nimetoa gharama zote na benki nimemlipa na riba zake. Hebu niambie ningenunua kilo milioni 10. Kwa hiyo bado wewe mnyororo wa thamani unatakiwa pia watumiliki viwanda vya mafuta, oil mill. Na mimi nishukuru ninavyoongea mtangazaji kwa faida ya wengine kwamba tayari sasa hivi mtambo wangu uko safari kwenye maji wa oil mill, kiwanda cha oil mill. Nasimika pale Kahama kiwanda cha oil mill.
Huko mwenyekiti, tutakuja. Huo ni uhondo mwingine mkubwa kabisa kwamba mashine za kwa ajili ya kiwanda cha mafuta yuko kwenye meli, unakuja Dar es Salaam uende Kahama. Sasa twende katika eneo jingine. Nafahamu kwamba KACU ilifaidika na mkopo kutoka TADB kwa ajili ya kufufua jineri, na vile vile mashine za hiyo jineri mlizozifufua bado ilionekana kwamba hazitoshi, mkawa mmeagiza tena mashine nyingine ili kuweza kuimarisha kile kiwanda chenu. Hebu niambie kwanza, toka mmetengeneza kile kiwanda faida gani mmepata? Na je, zile mashine zilikuja ambazo mlikuwa mmeagiza za ziada? Na kwa kuja hizo mashine hali ya kiwanda ikoje kwa maana ya ajira, kwa maana ya mapato zaidi kwa chama kikuu cha ushirika cha Kahama?
Mashine zile tulizoagiza tayari tumeshaagiza. Imani hata mwaka jana wakati tunazindua kiwanda kile tulisema kwamba lazima tuongeze virehani. Niliwaomba watu wa benki, niliomba Mheshimiwa Naibu Waziri ndugu yangu Hussein Bashe alikuwa pale pamoja na katibu mkuu kipindi kile Gerald Kusaya. Tunaomba tuongezewe virehani 8 ili tutimize virehani 28, ambapo kwa kweli serikali yangu sikivu ya awamu ya 6 chini ya mama yetu Samia, virehani vile tulipewa, fedha tulipewa na tulishaagiza na virehani vilishafika na tayari ufungaji ulishakamilika ndani ya siku 20 tu injinia yangu alikamilisha kufunga virehani vyote. Na leo tunavyoongea tayari mashine tulishawasha kwa mwaka wa pili, inasaga pamba kwa kutumia virehani vyote 28. Kwa hiyo kinachotufanya leo hii sasa ni kuongeza kununua zao kubwa, kwa sababu mashine mtambo sasa ni mkubwa ili uweze kuzunguka kwa mwaka mzima. Lakini kingine tuna badala ya kujini kwa siku 100 tutajini kwa siku chache ili kupunguza gharama.
Kwa sababu tayari virehani vilishaongezeka. Kwa hiyo sisi tunaangalia sasa siku 100 tungejini siku 100 tungetumia kiasi gani? Na leo tunajini siku 20 na 20, tumepunguza fedha kiasi gani, gharama kiasi gani? Sisi ni kuchota zile fedha zote ambazo tungejini siku 100 tunazirudisha kwa wakulima kuwapa faida. Ndio tunachokifanya mwaka huu. Kwa hiyo ndio maana leo hii tunachokitengeneza kwenye bajeti yetu ni kuhakikisha tunapata faida kubwa sana kwenye pamba mwaka huu, ili tupeleke malipo ya pili makubwa. Kwa hiyo badala ya kupeleka 40 40, tumepanga sisi angalau hata 200 iweze kupatikana iende kwa wakulima, iweze kulipa malipo ya pili. Na lengo letu tutakapopata fedha zaidi ya labda bilioni 1 za malipo ya pili, tunapanga tukate fedha nyingine tuwalipie bima ya afya wakulima wetu wanaozalisha pamba, ili waweze kuwa wanapata matibabu bure na ili waweze kupata tiba bure, afya zao ziimarike, wakalime kwa wingi. Kwa sababu unaweza kutengeneza kitu kidogo tu, tubuni kitu kidogo tu kwamba tuwatibishe bure ili wapate nguvu, wakalime sana, wapunguze gharama. Badala ya kuchukua 500 akanunue vidonge, ana kadi yake ya bima ya afya ambayo tutakuwa tumechangia pia kwenye gharama zile zile ambazo tunazitengeneza kwenye faida ambayo tunanunua mwaka huu. Kwa hiyo tutalipa malipo ya pili, lakini tutatoa kadi bure za NHIF. Lakini bado tutaendelea kuwatafutia faida nyingine kwenye eneo nyingine ili tuendelee kuwarudishia malipo ya pili, hata malipo ya tatu tuweze kulipa. Lakini lazima nikwambie kwamba tunapoingia ushirika ili tuweke ushindani mkubwa. Ndio maana leo KACU ananunua pamba maeneo makubwa. Na lengo langu mimi ni kununua pamba nchi nzima. Lengo langu ni kununua pamba nchi nzima ili wanunuzi hawa binafsi waje KACU kununua marobota, waje KACU kununua linti pale,
Kwa hiyo unachotaka kufanya wewe ni kwamba unataka uwapige nje katika ununuzi wa pamba, waje kununua linti ambayo umeshaichakata.
waje kwangu. Nimeshaichakata.
Hiyo ni akili kubwa sana.
Mimi ni ushirika, niende kununua, niende vijijini, waniachie mimi kule kijijini nijimwaye mwaye na wakulima wangu kwa bei nzuri yenye ushindani. Wao waje hapo, mimi niingie nao mikataba. Ninapozalisha linti, wachukue linti wao waendelee, lakini pia wawaze mbali wenzetu wa jinazi, watengeneze viwanda vingine vya nguo, wanunue linti, watengeneze nguo, tuwauzie wananchi wetu. Tuingie kwenye ushindani, kwa sababu isiyo vita. Kwa sababu inawezekana wengine wanaona kama vile ni vita, isiyo vita. Ndio kuboresha namna ya kuwasaidia wakulima. Ndio lengo la rais wetu na ndio lengo la waziri mkuu wetu. Kwa hiyo mpaka leo hivi mimi niko na 1300 kokote ninakonunua pamba. Kwa hiyo wakifika pale mimi napanda kidogo. Kwa sababu ndio lengo la rais wangu.
Mtazamaji wa TBC1, unaweza ukaona akili kubwa iliyoko katika kichwa cha mwenyekiti bora wa vyama vikuu vya ushirika Tanzania, mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika bora katika Tanzania. Unaweza ukaona kwamba si kwa bahati mbaya anasema kwamba sekta binafsi hagombani nayo, lakini anawapiga, wanasema kwamba kile kinani kichoka cha hapa, watoke katika kununua pamba huku chini waende juu kwenye ngazi ya pili, ambapo kwa hakika inawastahili, kwa sababu wenyewe kama sekta binafsi kwanza wana misuli ya kifedha, wanaweza kaongea na mabenki kirahisi wakakubalika, ni tofauti na chama cha ushirika. Kwa anachosema wao waende ngazi ya pili, yeye akishanunua pamba kwa mkulima akaichakata, basi wanachukua ile wenyewe wanapeleka nje na kule kwingine, na kwa vile mgawanyo wa biashara kwamba badala yote kushindana chini, ambayo ndiyo kazi kubwa ya ushirika, kwa sababu chama kikuu cha ushirika kikishughulika na mkulima moja kwa moja, mkulima anafaidika zaidi, kwa sababu chama kile cha ushirika ni cha kwake. Kwa hiyo kitakuwa rafiki zaidi, kitamtengenezea mazingira mazuri zaidi. Chairman, tuendelee na mahojiano. Nataka twende kwenye eneo moja. Miaka ya nyuma Victoria Federation of Cooperatives ilikuwa takribani ginneries zaidi ya 10 katika maeneo mbalimbali. Sasa hivi KACU mmeshaonyesha mfano, mna ginnery moja pale kama mjini. Plani yenu katika miaka 5, miaka 10 ijayo ni kujenga ginnery wapi na wapi na za namna gani?
Lengo letu na kweli tushukuru kwamba Nyanza kipindi kile ilikuwa imejenga na Shireku ilikuwa imejenga maeneo makubwa sana ya jineli mikoa mingi na wilaya nyingi. Na lengo letu mfano tunavyoongea leo hii, niliongea na mkuu wangu wa wilaya ya Kishapu, watutengee eneo pale, niongee na benki yangu ya TADB, tuangalie faida tutakayotengeneza mwaka huu, tushirikiane na wenzetu wa benki tuweze kuweka pale eneo pale Kishapu ambapo pamba nyingi inazalishwa, tuweze kujenga kiwanda. Lakini niliomba wenzangu wa Shireku tuendelee kupambana. Kiwanda kile cha Mpunze kile ni kikubwa sana, kiweze kufanyiwa ukarabati, tushirikiane nao pale, badala ya wakulima sisi kwenda kubeba pamba Kishapu kilomita 220 230 kuleta Kahama, tuweke eneo pale, tusimike pale eneo la kiwanda pale Mpunze pale Kishapu, wakulima wa pale tuweze kuleta pamba yao, na gharama za usafirishaji zinazidi kupungua. Kwa unapopunguza gharama, sisi tunapeleka faida kwa mkulima. Kwa hiyo tuweke kiwanda pale. Lakini maeneo mengine ambayo yanaendelea kuwa na pamba nyingi ni Meatu pamoja na Simiyu, maeneo ya Bariadi yana pamba nyingi, lakini hakuna eneo la kiwanda. Wenzetu wa simu wachangamkie fursa ya Mheshimiwa Samia. Siku 100 za Mheshimiwa Samia Suluhu ni kuhakikisha wakulima wote wanapata faida. Lakini sasa tunakoelekea serikali ya awamu ya sita, wachangamke wenzangu wa SIMCO, waone watu wa mabenki, lakini ni eneo ambalo linazalisha pamba nyingi sana. SIMCO wanapata fedha nyingi sana za ushuru kwa mwaka.
Ombi langu na wakae na serikali yao ya mkoa, na nimuombe tu Mheshimiwa Mrajisi pale aelekeze jicho pale kwa upana sana pale SIMCU, hizi fedha wanazozalisha badala ya kutumia kwa namna nyingine, tusiwekeze kwenye majengo, tuwekeze kwenye viwanda, wakulima wetu waone mantiki kwamba ushirika sasa unafanya kazi, ili waweze kupata hata gawio moja nani eneo la sehemu ya bajeti ya tozo wanazopata, waende kukutana na benki kwanza. Sisi tuna bilioni 5 au tuna milioni 600 hizi hapa, tunaomba kiwanda cha pamba Meatu, tunaomba jineri kiwanda. Wasipofanya hivyo, mimi niende pale nikaiombe serikali ile, mimi wa benki, tuweke kiwanda pale, tununue tujini, kwa sababu unapoongeza viwanda unaongeza ajira, unaongeza watu kupata huduma, unawasogezea watu huduma, utaendelea watu kufurahia zao, wataendelea kulima kwamba tuna kiwanda chetu tukalime, na tutaendelea kuwafundisha kwamba waendelee kuzalisha zao bora. Mimi ndo mradi wangu ambao nimeweka hata pale kwangu kwamba nina kitengo sasa cha kuwafundisha watu namna ya kuzalisha pamba bora. Tunatoka sasa kwenye kilo 500. Mimi lengo langu tunaenda kwenye kilo 1200 kwa eka moja mkulima azalishe kwenye pamba. Watu wapo, na sasa hivi nimeajiri mabwana shamba wengine wanne, ninashirikiana na halmashauri zangu tuhakikishe hawa tunawafundisha. Na nimeshawanunulia pikipiki, naongeza na wengine ambao wapo sita, sasa nakuwa na mabwana shamba 10. Na lengo langu, Mheshimiwa mtangazaji, ni kila wakulima 45 wa pamba walioko katika KACU wawe na bwana shamba mmoja, wawe wamesajiliwa, na huyu awe na iPad ya kuhakikisha kwamba nikimtreki nijue yuko wapi, amemfundisha nani leo na amemwambia nini. Na lengo letu tuwabadilishie, tuwafundishe kuzalisha pamba bora na yenye mfumo mzuri ambao tuwe tuna ushindani mkubwa wa kidunia, kwa sababu tunapoenda dunia inabadilika sana. Tunataka tushindane kuzalisha pamba kwa wingi, eneo dogo mtu anazalisha kikubwa, ila anapouza anauza kwa faida kubwa, na ndio lengo la rais wetu.
Asante sana mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha Kahama KACU, Comrade Emmanuel Cherehani. Mtazamaji wa TBC1, tunakwenda breki na katika ngo ya pili tutakwenda kumsikiliza mwenyekiti bora wa vyama vikuu vya ushirika Tanzania Emmanuel Cherehani, ambaye anaongoza chama kikuu bora au union ya ushirika bora katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kahama Cooperative Union, ambapo sasa tunakwenda kwenye uwekezaji wa KACU katika sekta ya viwanda. Usikose. Mtazamaji wa TBC1, karibu tena katika ngo ya pili ya kipindi cha Tanzania Mpya, ambapo siku ya leo mgeni wangu ni Comrade Emmanuel Cherehani ambaye ni mwenyekiti bora wa vyama vikuu vya ushirika Tanzania, ambaye pia anaongoza chama kikuu bora cha ushirika Tanzania, Kahama Cooperative Union. Mwenyekiti Emmanuel Cherehani, tunapoingia katika ngo ya pili, kwanza niambie unajisikiaje kuwa mwenyekiti bora wa vyama vikuu vya ushirika Tanzania, lakini pili kuwa unaongoza chama kikuu bora katika vyama vikuu vya ushirika Tanzania?
Kwanza mimi uongozi wangu huu sifa kubwa sana sio za kwangu. Sifa kubwa kwanza sio kwamba nielekeze kwangu. Mimi niseme kwamba sifa kubwa ni kwa wanachama wangu wa chama kikuu cha ushirika Kahama. Sifa kubwa ni naielekezea kwa maafisa ushirika wangu wanaonisaidia na kunisapoti katika shughuli zote. Sifa kubwa nazipeleka kwa mrajisi wangu msaidizi wa mkoa wa Shinyanga, ndugu yangu Bi Hilda, kwa kazi anazozifanya. Lakini pana sifa kubwa nazipeleka kwa mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika ndugu yangu Benson Ndiege. Kwa hao watu wamekuwa karibu na mimi namna ya kunishauri, kunisaidia, kuniletea wataalamu ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo hata hizi tuzo zinazopatikana leo sio za kwangu, ni za Ndiege. Hizi sifa zote ni za Mheshimiwa Bashe, ni za Mheshimiwa Profesa Mkenda, ni za mama yangu Mama Samia Suluhu Hassan. Hizi hawa ndio watu ambao wanafanya kazi kwa kutushauri, kwa kuwashauri mabenki yaendelee kutuletea fedha, kwa kuendelea mabenki kuyashauri yatupunguzie riba, kwa sababu bila kupunguziwa riba hata mimi siwezi kufanya kazi. Kwa hiyo mimi haya yote naelekeza kwa viongozi wangu ambao wanafanya kazi kwa karibu sana na KACU, wanafanya kazi kwa karibu na ushirika nchini. Kwa hiyo mimi niseme kwamba haya yote yanayopatikana kwa upande wa mimi kama mimi, lakini kwa upande wa wajumbe wangu wa bodi, kwa upande wa chama kikuu cha ushirika Kahama, hizi zote nazielekeza kwa viongozi wangu wa serikali ambao wanatushauri sana, lakini pia wanaendelea kuwashawishi mabenki waendelee kuwekeza kwetu.
Vyema sana. Moja kati ya vitu ambavyo naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe amekuwa anashauri vyama vya ushirika ni kuangalia namna gani ambavyo vinaweza vikatanua njia zao za mapato, kutanua njia zao za kiuchumi, badala ya kutegemea tu kununua mazao, Badala ya kutegemea tu labda viwanda vya kuchakata pamba, twende kwenye viwanda vingine ambavyo pia vinatokana na mazao mbalimbali ambayo vyama hivi kuu hivi vinanunua. Nini sasa mpango wa KACU katika kuona kwamba inaitikia wito wa Mheshimiwa Bashe, lakini serikali ya awamu ya tano na sasa serikali ya awamu ya sita kuona kwamba KACU sasa inaingia katika uwekezaji kwenye viwanda ukiacha uchakataji wa pamba kwa maana ya jineri?
Ni kweli Mheshimiwa Bashe anapambana sana na ndo lengo lake pia, ndo lengo la serikali kwamba hata hapa sisi sasa tunavyoongea, ndio maana tukasema kwamba tunatoka sasa kwenye kuchakata pamba tu peke yake. Sasa tunavyoongea hapa tuna kiwanda cha oil mill ambapo tayari benki ya TADB imeshatupitishia mkopo na tayari viwanda tumeshaagiza. Lakini baada ya kuona hivyo, chama bora, nikurudishe tu nyuma, ili uwe chama bora lazima uwe na miongozo na mipango wako, mkakati, mpango wako ni upi? Kuna mipango ya muda mfupi na mpango wa muda mrefu. Na sisi pale miongozo yetu tumeshaitengeneza tayari. Tuna mipango mikakati ya kuhakikisha tunakuwa na kiwanda cha oil mill ambacho tayari kiko kwenye maji, kinakuja. Mpango wetu mkakati ni kuwa ni kiwanda cha sabuni, kwa sababu pale tunapo saga mafuta kuna mashudu pale yanabaki, tunatumbukiza pale, tunazalisha sabuni, tunaenda kuwauzia wanachama wetu. Lakini pale kuna kitu kinabaki kwa ajili ya kutengeneza mkaa, na kwenyewe tayari tumeshaagiza. Kwa hiyo tumeagiza kiwanda cha oil mill, tumeagiza kiwanda cha sabuni, tumeagiza kiwanda cha mkaa, na tayari fedha ipo kwenye account kwa ajili ya kuja vifika tu tunalipa. Tunalipa, tunakuja kusimika. Eneo la kujenga tayari tunalo zaidi ya heka 20. Kwa hiyo tunaomba tayari mabenki yaendelee kuwekeza kwetu, na tuna lengo pia la kufungua kiwanda cha maziwa pale kwetu, kwa sababu wakulima wangu hawa wanafuga, na tuwabadilishe kwenye kuendelea kwenye kufuga ufugaji wa kizamani, tuwanunulie ng'ombe wa kisasa, tuwagawie kila mmoja ili wazalishe maziwa ya kutosha, tuende kuingia sokoni kwenye ushindani mkubwa sana wa kimfumo wa kiushirika. Serikali yetu ya Mama Samia ni serikali ya kimapinduzi ya kimfumo, wakulima waendelee kufaidika na mazao yao. Kwa hiyo sisi tayari tunasimika viwanda ambapo thamani ya mnyororo wa thamani mpaka mwisho sasa wa kwamba kapi la mwisho la pamba linarudi kwa mkulima. Kwa KACU sasa limewezekana. Kwa serikali ya awamu ya sita sasa limewezekana. Kwa hiyo sisi tutakachokifanya baada ya kulipa malipo ya pili kwenye pamba, tutaenda kujini mafuta, tutalipa malipo ya pili kwenye mafuta baada ya kuuza. Tutajini sabuni, tutalipa malipo ya tatu, ya nne. Tutajini, tutauza mkaa, tutalipa malipo ya tano. Kwa hiyo nakuta mwaka mzima mkulima wa Kahama alikonunua KACU atakuwa anaendelea kupelekewa fedha, kwa sababu tuna rekodi nzuri ya kujua pamba hii tulinunua wapi na nani alituuzia. Tutaendelea kuzipeleka fedha. Na mimi ombi langu ni kuendelea kuwaomba viongozi wote wa AMCOS huko chini waendelee kuwa na kumbukumbu halisi, waendelee kuwa na kujua kwamba pamba aliyonunua bado ni mali ya mkulima. Kwa hiyo KACU anapobeba pamba wajue kabisa kwamba hii pamba ya KACU itaendelea kuwa ya mkulima mpaka tone la mwisho. Kwa hiyo tuendelee kuomba viongozi waendelee kuwa karibu na sisi, waendelee kutuletea pamba nzuri, wasichanganye na mchanga, wasichanganye na maji, ili tuendelee kutengeneza faida kubwa ambayo itaendelea kuwarudia wakulima. Kwa hiyo niseme kwamba malengo ya serikali yetu ni kuhakikisha thamani yote ya mazao haya yanaendelea kumfikia mkulima. Na leo tunatoka kwenye pamba, mwaka huu tununua dengu, na ndio malengo ya serikali yetu. Dengu ya Kahama yote itanunuliwa na fedha tayari tumeshapewa bilioni 2.9, na tunanunua dengu kwa wakulima kwa keshi, hatutawakopesha, hatutawakopa. Tutaponunua kwa keshi tutaileta kwenye maghala ya KACU, tutaweka kama stakabadhi ya mazao ghalani. Tutakapopata soko limesimama, tutauza dengu ya wakulima wetu. Alafu na hapo hapo tutapeleka malipo ya pili. Na oil mill ninayoiagiza sio kwa ajili ya pamba peke yake. Nikimaliza pamba nitaenda kusaga alizeti. Kwa hiyo wakulima waende kulima alizeti. Na mimi natafuta, nitawasiliana na wizara yangu ninunue mbegu, nichukue mbegu na wapelekee bure za alizeti wakulima wangu. Nitapeleka mafuta ya alizeti, nitasaga mafuta ya alizeti na mkulima wa alizeti atapelekewa malipo ya pili. Nitakapomaliza alizeti nitaenda kwenye karanga, ambapo mafuta nitakapomaliza kununua karanga, malipo ya pili ya karanga wakulima watayapata. Kwa hiyo ni waombe wakulima wa karanga, wakulima wote wa nchi nzima walime karanga, walime mazao yote. Serikali ya awamu ya sita ipo kazini, tutayanunua mazao, viwanda tumeshaanza kujenga, tutauza mafuta, tutauza makapi yote, tutahakikisha viwanda vyetu vinatembea mwaka mzima ili ajira iongezeke kwa wananchi wetu.
Haya ni mapinduzi makubwa kabisa. Twende kwenye eneo moja. Umeeleza hapo viwanda vya mkaa, viwanda vya sabuni, viwanda vya mafuta, lakini ukimaliza kukamua mbegu za pamba unakamua mbegu za alizeti. Nataka tu uwape picha watazamaji, lakini pia wanachama walioko Kahama. Hivi viwanda vinakwenda kubadilishaje uchumi wa Kahama? Vinakwenda kubadilishaje uchumi wa KACU, lakini pia maisha ya mtu wa Kahama kwa maana ya ajira, kwa maana ya kodi ambacho chama sasa kitalipa katika halmashauri ya mji wa Kahama. Maisha yanakwenda kuwaje kwa maana ya viwanda hivi pamoja na uwekezaji mkubwa wa KACU?
Kwanza unapotengeneza kwamba uingie kununua pamba, lazima utengeneze gharama zote ambazo zinatakiwa ziende pia kwenye serikali yetu. Kwa Kwa hiyo unakuta hata serikali yetu ya maeneo ambapo halmashauri zinakonunua kote na walipa ushuru wao bila shida. Wanalipwa bila shida. Vyama vya msingi na vyama vilipa ushuru wao bila shida. Vyama vikuu, ina maana Shireku leo namlipa ushuru bila shida. Kwa hiyo nanunua eneo lake.
Kwa sababu unanunua eneo lake.
Nikienda Geita namlipa ushuru kwa sababu CCU pale nanunua pamba yake. Namlipa ushuru vizuri kabisa. Nikienda Mbogwe pale, hela yote ninayolipa ushuru nina bajeti ambayo ninaitenga kabisa kwamba hii itakuwa ya ushuru, itakuwa AMCOS, hii itakuwa ya Union, itakuwa ya chama cha nani, itakuwa halmashauri zetu. Kwa hiyo hata tunapokuwa tunanunua karanga, halmashauri zetu ambao unanunua karanga wataendelea kupata ushuru kama kawaida. Ambako nanunua mafuta ya alizeti ambayo nainunua alizeti kwenye maeneo yale ambayo naileta kuisaka kama mafuta, halmashauri zile nazo nunua ninapopeleka malipo kuna tozo zao zile zinapatikana. Kwa hiyo niendelee pia kuviomba halmashauri zangu zote ambako nanunua waendelee kuniunga mkono, lakini hata hela ninayoipeleka kwenye halmashauri zetu waendelee kutenga, wairudishe kuwekeza nguvu kwa wakulima wetu ili kuwabadilisha kimfumo sasa wazalishe sana. Kwa hiyo waongeze mabwana shamba, waongeze vitendea kazi, wasitumie fedha kwa mambo mengine. Iende pia kuboresha na barabara zetu ili tupunguze gharama, kwa sababu tunapoboresha zile barabara ina maana sisi gharama ya usafiri inakuwa inapungua. Lakini pia wakulima wanapata fedha, wanapata mapato. Sasa unapomlipa malipo ya pili, aipeleke kwa ajili ya maendeleo. Na nikwambie tu kwamba wakulima wetu sasa hivi wameshabadilika. Nenda vijijini, unaweza ukasikutana kabisa na nyumba za nyasi sasa hizi. Wanajenga nyumba za bati, wanajenga nyumba za kuchoma, lakini wanaendelea kusomesha watoto wao kwenye shule nzuri, kwa sababu tunalipa vizuri kwenye tumbaku, tunalipa vizuri kwenye pamba, na leo hii tunaenda kwenye karanga tutalipa vizuri, tunaenda kwenye dengu tutalipa vizuri. Kwa hiyo mkulima yote pale unapogusa ushirika upo. Unapogusa Mheshimiwa Samia yupo. Na maana ushirika ni Mama Samia, ushirika ni Waziri Mkuu, ushirika ni Profesa Mkenda. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba serikali ya awamu ya sita iko chini kwa wakulima sasa hivi. Na sisi viongozi wa vyama vikuu ambao tumeaminiwa na vyama vya msingi kubwa sana ambao huwa naliimba na naliomba Mwenyezi Mungu aendelee kutushushia hekima, ni waaminifu, tuendelee kuwa waadilifu, tuendelee kuwa na hofu ya Mungu, tuendelee kuwa ili hela tunayopewa hii tuwapelekee hawa. Na sisi kama viongozi hatuwezi kukosa ambapo tunalipwa kama posho, kwa sababu tunatengewa bajeti yetu pia. Kwa hiyo tulizike na bajeti tunayotengewa. Lakini sio kwa sababu umekuwa kiongozi sasa kila siku wewe ni kuwa madarakani, utakuwa madarakani. Tufanye kazi zetu na sisi, kwa sababu mimi hapa leo ni mkulima, nalima pamba, na kulimia tumbaku, na kulimia karanga, nalima mpunga. Kwa hiyo unapolima pia na sisi ni kama dhamana. Cheo anasema ni dhamana. Kwa hiyo na wewe zalisha mazao, uwe kiongozi bora, uwe mfano kwa wengine. Nimekuwa mkulima bora wa tumbaku miaka 3 mfululizo. Nazalisha zaidi ya kilo 40,000. Sio jambo dogo. Kwa hiyo na mimi ni mkulima, na viongozi wenzangu ambao tunaingia madarakani lazima tuonyeshe njia kwamba huyu bwana analima karanga na anatunza kwa ubora, na eneo linalolizunguka litaendelea kukuiga. Kwa hiyo ukiangalia mimi ninakolima tumbaku, nenda maeneo yangu yote, siku moja nitakualika. Wakulima, mimi nilipoanza kupaua nyumba mabani yangu yale ya kukaushia tumbaku kwa mabati, ukienda eneo langu lote wakulima hamna mwenye bani ya nyasi. Wote wameshapaua. Ina maana tumbaku inayozalishwa kwenye bani la bati lenye majiko ya kisasa sanifu ni tofauti na tumbaku inayozalishwa kwenye mabani ya kizamani. Kwa hiyo wakulima wote wanaiga. Hata shamba langu la pamba ni la mfano kwa sababu nazalisha zaidi ya kilo 700 kwa eka moja na ninaenda kwenye 1000 kwa eka moja. Kwa hiyo wakulima pale eneo lile watabadilika. Kwa hiyo mimi niase kwamba fedha zinazopatikana zinaenda kuwanufaisha wakulima, serikali yetu pamoja na wananchi wengine ambao tunaongeza ajira. Kaku leo hapo ukifika pale, ajira kwa mama ntilie pale kwangu nimeshawatengea na mabanda pale, ukifika nimewatengenezea kwa ajili ya kuuza vyakula na hawalipi chochote, ili mradi wasogeze huduma kwa wananchi ambao wanafanya kazi kwenye joinery. Lakini ukiingia pale watu wanaopakia na kushusha ni ajira tosha. Madereva leo nimeajiri watu wanasomba magari pale. Tayari madereva wale wanapata ajira, makondakta pale wanapata ajira. Kwa hiyo ajira imeshatawanyika. Kwa hiyo Mama Samia hawezi kukuletea kwamba aje akupe fedha mfukoni. Anazisambaza fedha kupitia ushirika, na sisi tunasambaza kwa kuajiri watu, tayari mapato yanaongezeka.
Vema sana. Twende kwenye eneo moja. Moja kati ya sifa kubwa sana ya ushirika kwa miaka ya 60 na 70 ilikuwa kwamba vyama vya ushirika vilifika mahala vinasomesha watoto wa wakulima, lakini pia vilikuwa vinamiliki shule, lakini vile vile vilikuwa kama na kampuni tanzu za uchukuzi. Badala ya kutumia magari ya watu binafsi, ushirika wenyewe ulikuwa na magari yake, anakwenda anafuata mazao. Kwa hiyo gharama pia kwa mkulima kusafirisha pamba kutoka mahala ambapo ameichambua kuipeleka kwenye ghala la AMCOS inakuwa imeshuka. Lakini vile vile vyama vya ushirika vilikuwa na matrekta ambayo yalitumika kuwalimia wakulima na kuweza wakulima kugharamia pesa kiasi. Nini sasa mpango wa KACU katika kuona kwamba inajisogeza pia katika maeneo hayo ya kuwa na magari, ya kuwa na matrekta, lakini pia huduma kama za elimu kwa wanachama wake?
Wanasema unapoanza kwanza ni mtoto anaanza kwanza kutambaa, baadaye anaanza kutembea, anaanguka, hivyo hivyo tunaenda. Kwa hiyo hatua tulionayo sasa hivi ni kuhakikisha tunaimarisha viwanda, kuhakikisha thamani ya zao lolote la mkulima analolizalisha tunalishikilia na thamani yote inamrudia yeye.
Hatua inayofuata sasa tunapoenda ni kuhakikisha sasa vitendea kazi kama usafiri wa magari, matrekta, hayo yote tutakuja tuyaingize kwenye mpango wetu wa muda mrefu ambao tunashirikishana wenzetu wa chuo cha ushirika Moshi ambao wanatutengenezea zile mipango mkakati. Kwa hiyo tunapoingiza sasa kwamba tunapotoka sasa na tunajiridhisha sasa misingi ya ushirika sasa imesimama sasa. KACU sasa amesimama kila mahala sasa ameshagusa na wananchi wanaona kwamba imefaidika. Kinachofuata sasa na mpango wetu wa muda mrefu kuhakikisha kwamba tunakuwa na usafiri, lakini pia sio usafiri peke yake. Lengo letu sisi tunahakikisha kwamba tunajenga sasa hata kama ni shule za wanaushirika ambao utakuwa zinamilikiwa na wanaushirika, na tutajua nitakuwa shule bora sana kwa sababu tutakuwa na usimamizi imara sana. Kubwa sana tunaendelea kuiomba tu serikali yetu ya awamu ya sita chini ya mama yetu Mama Samia iendelee kutusaidia, iendelee kuhakikisha kwamba wanaushirika wanasimama. Ushirika sasa unajua ushirika zamani ulikuwa unasemwa sana vibaya. Ndio maana mimi naomba sana viongozi wangu tuendelee kubadilisha neno la kuendelea kusemwa vibaya, na waendelee kutusema tu sisi ni wabaya kwamba ushirika unaiba, ili sisi tuendelee sasa kubadilisha neno la kuiba, sisi tuendelee kuona lina thamani kubwa sana, kwa sababu unapochekwa usichukie. Unapochekwa sasa umekosea wapi? Na kweli nyuma hata wenzetu hata wabunge walikuwa wameshakuwa hawana imani sana na ushirika, lakini tuendelee kuomba sasa serikali endelee kutuamini, serikali endelee kutukopesha, sisi fedha endelee kutuletea fedha, sisi tuendelee kufanya kazi kwa bidii sana, waaminifu, ili tuhakikishe serikali inaona mantiki ya fedha kuziweka kwa na ushirika. Kwa hiyo malengo yetu ya muda mrefu ni kuhakikisha thamani ya kila kitu na huduma zingine za msingi, na sio shule peke yake. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunapata zahanati, tunajenga zahanati bora sana kwa wananchi wetu, ili waendelee kupata matibabu bure, waendelee tupeleke vifaa bure. Na niendelee kushukuru sasa kwamba tunakoelekea sasa ni mwanga tunauona kwamba kumbe tunaenda mahala fulani. Kwa hiyo mabadiliko yanaendelea kuja taratibu, na lengo letu kuhakikisha kwamba haya yote ambayo umeyasema tunatekeleza kwa awamu nyingine zinazokuja.
Moja kati ya vitu ambavyo vilichangia sana vyama vya ushirika kuyumba katika miaka ya 80 mwishoni, 90 mpaka 2000 hapo mwanzoni, ilikuwa ni wanachama kuamini kwamba vyama vya ushirika ni mali ya viongozi. Hapo umesema kwamba KACU imekuwa inashikana kwa karibu sana na Chuo Kikuu cha Ushirika cha Moshi MOCU, kwa maana ya kutoa elimu kwa wakulima. Hebu waeleze watazamaji, lakini pia vyama vingine vya ushirika ni kwa namna gani ambavyo mmekuwa mnashirikiana na MOCU na aina gani ya mafunzo ambayo mmekuwa mnatoa kwa ajili ya wanachama na viongozi wa KACU mpaka sasa KACU imekuwa ni chama bora kikuu cha ushirika Tanzania.
Kwanza niseme hata mwaka jana tu kabla hatujawekewa fedha na watu wa TADB benki, mimi niliomba wenzangu nilimwomba mrajisi Mr. Dr. Benson Ndiege aniunge na wenzetu wa MOCU, aniombe, naomba watu wanipe mafunzo. Si kwamba napata tu kutoka MOCU, hata Tume ya Maendeleo ya Ushirika iko bega kwa bega sana na KACU. Hata juzi tu na siku wiki mbili zilizopita nilikuwa na wenzangu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika, walikuja vijana hapo, tumefanya nao kazi karibu wiki mbili, wanaangalia ufanyazi wetu wa kazi, wanapitia mahala ambapo tumeteleza, wanatukumbusha kwamba hiki hapana, hiki fanyeni hiki. Kwa hiyo tunashirikiana na Tume ya Maendeleo ya Ushirika kuhakikisha usimamizi wa fedha unakuwa imara. Tunashirikiana na Chuo cha Ushirika Moshi ambacho tunaunganishwa moja kwa moja na mrajisi wetu wa vyama vya ushirika Tanzania Mheshimiwa Ndiege. Lakini pia hata mwaka jana baada ya kwamba tumepata fedha za TADB, watu wa ushirika Moshi walikuja, tulikaa na wenzetu pale kutufundisha namna bora ya matumizi na usimamizi wa fedha. Walikaa wiki nzima, wanakaa na wahasibu wangu, mameneja wangu, watendaji wangu wote pamoja na ujumbe wa bodi, namna bora ya kusimamia fedha za ushirika, na ndio matokeo yake tumeenda kulipa malipo ya pili. Na mwaka huu tunaendelea kukaa nao kutufundisha. Tuko na wenzetu wa tawi la Shinyanga hapa ambao wako hapo, wanakuja kila mara. Lakini pia bila kusahau wenzetu wa COASCO, shirika la ukaguzi la vyama vya ushirika COASCO, wamekuwa bega kwa bega na sisi kutufundisha namna ya usimamizi bora wa vitabu. Ndio maana hata mwaka huu kati ya hati tatu za vyama vikuu vya ushirika vilivyopatikana nchini, mojawapo ni ya KACU. Tumepata hati safi kabisa ambayo tumekaguliwa vitu vyote, tumefuata misingi imara ya uandishi wa vitabu, tumefuata misingi imara ya usimamizi wa fedha. Lakini niombe tu kwamba tunapokuwa viongozi sisi madarakani, lazima tuajiri management iliyo bora. Kwa sababu unapoajiri management iliyo bora, ndio wanaokaa hawa watendaji wetu ndio wanaokaa kila siku ofisini, lazima wawe bora. Mhasibu asiwe mhasibu wa union tu kwa ajili ya kufunga na kuandika vitabu, awe mhasibu mbunifu, na ndio kazi ninayoifanya kwangu. Umekuja KACU na kwa ajili leo nakulipa mshahara, lakini kila mwezi wewe unaingiza nini? Unabuni nini? Lazima watendaji wetu tunaowaajiri kwenye vyama vikuu vya ushirika wawe wabunifu na wajue wavifundishe bodi, waonyeshe mabadiliko ya utendaji wao. Ndio maana tunaajiri wahasibu wana CPA, wana degree, wana masters, ili waonyeshe mabadiliko, masters zao zile zinafanya nini, CPA yako pale inatusaidia nini. Kwa hiyo lazima waonyeshe impact kwamba wako pale kwa ajili ya nini, na ndio tunachokifanya sisi, na lazima tuwafanyie tathmini.
Kwa hiyo mimi kwa kwangu kila baada ya miezi 3 lazima nikufanyie tathmini, umeingiza nini, unafanya nini, utendaji wako kazi ukoje, na ndio tuna kazi tunazozifanya. Kwa hiyo na wengine tuombe hivyo kwamba watendaji wetu tunaowaajiri lazima pia waonyeshe ufanyaji wa kazi, lakini tusiseme kwamba kwa sababu na CPA sasa ni mwache. Lazima tuendelee kuwakumbusha namna ya kuendelea kufundishwa namna bora ya ushirika, namna bora ya usimamizi wa fedha kwenye vyama vya ushirika.
Umekuwa kwenye sekta ya vyama vya ushirika kwa muda mrefu sasa, na kwa hakika kipindi unaingia sekta ilikuwa imelegalega, na ndio moja ya sababu ambazo KACU ilimeguka kutoka Shireku. Ilikuwa ni pamoja na kwamba kupanua wigo wa huduma, lakini pia ilikuwa ni namna ya kuona kwamba mpate nafasi inawezekana ya kufanya yale ambayo mnaweza kuyafanya bila kubanwa katika mfumo wa Shireku. Ndio Kahama Cooperative Union ikaweza kuzaliwa. Hebu fanya tathmini mwenyewe mlikotoka na sekta ya ushirika na mlipo sasa, hali ikoje? Lakini ukiangalia mbele unaona picha gani kwa sekta ya ushirika kwa Tanzania? Je, inapanda na kurudi katika hadhi kama ya miaka ya 50 na 60?
Mabadiliko yapo kwa kweli. Toka niingie madarakani pia nilikuta hali si nzuri, lakini tunaendelea kumuomba Mungu, tunaendelea kushiriki na wenzetu kuhakikisha tunafanya mabadiliko. Ndio maana unaona leo hivi tunanunua pamba, lakini tulikuwa tununui pamba. Ndio maana unaona leo tunalipa malipo vizuri, tunakuwa kwenye ushindani. Ndio maana leo unaona tunalipa malipo ya pili. Ndio maana unaona leo KACU ameawirimiri na kuja yuko njiani. Ndio maana unaona leo KACU anataka kiwanda cha sabuni. Kwa hiyo mabadiliko ni makubwa yapo, na ndio maana leo unaona tuna malengo makubwa ya kuhakikisha dengu tunanunua, kitu ambacho zamani hakikuwepo. Hata vyama vyangu vya msingi nishabadilisha masharti yote kwa ajili ya kuendelea kwenye mazao mchanganyiko. Kwa hiyo mabadiliko yanakuja kwa kasi, mabadiliko yanakuja. Mimi niombe tu serikali iendelee kutuamini sana, mabenki yaendelee kutuamini sana, na ndio maana naendelea kuomba kwamba, naendelea kusema usiku na mchana kwamba serikali yetu endelee kutusikiliza sana. Malengo yetu ni makubwa, tunahakikisha kwamba ushirika unaonyesha mafanikio makubwa sana. Ndio maana nikaomba wenzangu majina kwamba wanunuzi binafsi wa kwenye pamba na wengine kwamba waendelee kuona kwamba ushindani sio vita. Ushindani ni kuonyesha impact na mabadiliko makubwa sana kwenye ushirika, kwa wakulima wetu. Wakulima tunaposhindana sisi huko wanafurahi kwa sababu wanaona mabadiliko ya mabei yanakuwa makubwa. Tunatoka kwenye 1050 tunaenda 1300, inawezekana tukatoka 1300 tukaenda 1500. Hiyo ni kwa sababu tunaangalia pia wewe unaenda kuuza wapi, soko lako liko wapi, na ndio tunachokifanya. Kwa hiyo sio vita. Kwa hiyo mabadiliko yanayoingia kwenye ushirika sasa ni makubwa. Waendelee kutuamini, wenzetu wabunge waendelee kutuamini, waendelee kutushauri, wasiendelee kutuponda tu kwamba hamfai, hamfai, lakini pia waendelee kutufundisha. Wapate muda hata wenzetu wabunge watutembelee. Watufundishe tuna matatizo gani. Inawezekana tukaendelea kuwapa tena matatizo tulionao, wakayapeleka bungeni. Kuna sheria zingine ambapo kwamba kuna sheria ya ushirika tunayo inahitaji maeneo fulani ya kuboreshwa ili kuendelea kutupa uhuru pia wa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo maeneo ambayo yanahitaji kubadilika yabadilishwe ili kuendelea kufanya kazi. Unajua tunapokuwa tunaonekana hatufai, hatufai. Hata mtoto nyumbani unapomwambia wewe ni mjinga, wewe ni mjinga, ataendelea kuonekana kweli ni mjinga. Kwa hiyo waendelee kututia moyo, waendelee kutushauri kwamba tumekosea wapi, ubaya wetu uko wapi, matatizo yetu ya ushirika yako wapi. Inawezekana sisi tukawa hatujayaona, kumbe wao wameshayaona. Kwa hiyo tuendelee, hii ni nchi ya kwetu. Sisi wote ni Watanzania. Hakuna mtu atakayekufa akaenda kuzikwa Marekani. Hakuna mtu ataenda kuzikwa. Wote tunazikwa nchini. Leo hii mimi ni mwenyekiti wa KACU ambapo kule kwangu kwenye ushirika, lakini pia kule nina wabunge wangu. Kwa hiyo ninapofanya kazi vizuri, mimi namsaidia sana mbunge. Kwa sababu kama wakulima wanalipwa vizuri, kama wakulima wa zao yananunua vizuri, wakulima hawezi kuondoka kwenda kumlilia mbunge. Wanasema kwamba hawezi, yeye atafanya shughuli zingine kabisa za maendeleo. Kwa hiyo tunapokuwa bega kwa bega na wenzetu ambao wanachaguliwa, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, watendaji wa kata, wote tukishikamana, wabunge wetu tukishikamana, madiwani, tunahakikisha kwamba tutabadiliko makubwa sana. Tusikatike, tuweke kamkato hapa katikati kwamba tuendelee kutengeneza timu ya ushindani. Na imani hata Mheshimiwa Samia anataka, anaimba sana hilo kwamba sisi wote ni viongozi, tushirikianeni, tusionane kwamba fulani ni mbaya. Kama ni mbaya nenda mfate bwana, una tatizo 1 2 3, atajirekebisha, atakwamba ah, mbona nimeambiwa kumbe nimekumbushwa. Ndio maana tuna elimu ya ushirika, ndio maana tunapewa elimu, ndio maana tunafundishwa. Kwa hiyo tunapofundishwa si kwamba kwa sababu mimi niko pale KACU ninaweza mno, hapana, mapungufu ninayo makubwa sana. Kwa hiyo ninapoona nimeteleza nisilaumike sana, niendelee kuambiwa bwana umeteleza hapa. Kama nimeambiwa sibadiliki basi sifai.
Vema sana. Tunapokwenda ukingoni mwa kipindi hiki, kuna benki ya ushirika ya Kilimanjaro ambayo sasa serikali ya awamu ya 6 ikitekeleza misingi iliyowekwa na serikali ya awamu ya 5 iko katika taratibu za kuibadilisha na kuwa benki ya ushirika ya taifa kwa Tanzania. KACU Mna utaratibu gani wa kuweza kuongeza mtaji katika benki ile, lakini mna matarajio gani kutoka kwenye benki? Kwa sababu taarifa nilizo nazo zinasema kwamba katika mabenki karibu makubwa yote ya Tanzania takriban asilimia 30 mpaka 40 ya fedha ambazo ziko katika mabenki hayo ni fedha za ushirika. Je, nini mipango yenu kuona kwamba fedha zenu hizo badala ya kuwa zinafanyiwa biashara na mabenki ya biashara mkazileta huku kwenye benki ya kwenu ya KBCL?
Kwanza sisi tunawaomba benki ya ushirika yetu hii KCBL watoke, wasijifungie. Fedha ziko kwa wanaushirika. Wanapo watoke wakawatembelee wanaushirika, watoke wakawaelimishe wanaushirika, watoke wakajitangaze wanaushirika wawajue. Leo hii unaweza ukaenda mahala ukahitaji ikawa haijulikani. Kwa sababu lakini nataka watoke waende maeneo mikoani kwa wanaushirika waliko, wasiishie kwenye vyama vikuu, washuke chini kwenye vyama vya msingi, wajitangaze, kwa sababu fedha ziko kwa wanaushirika. Ukiangalia maeneo mengi sasa hivi wakulima wana fedha. Naweza tukaamua kutengeneza kabisa kwamba tukakaa sisi wakulima, tukaamua kila zao letu tuweke tozo kidogo ambayo iende kwenye benki yetu, tuikuze. Badala leo mimi nikakope CRDB, nikakope NMB, nikakope TDB, naenda kumoja kwa moja kuchukua fedha kwenye benki ya ushirika. Kwa hiyo mimi ombi langu, sisi tumekubali kuungana na benki yetu, tutaipelekea fedha, lakini watoke nje, wasambae, wakakutana wanaushirika, wawafundishe, waitangaze benki hiyo, ijulikane, watu waijue, wanaushirika waifahamu. Hata leo nikisema mimi bwana, kwenye mazao yangu ya pamba, kwenye malipo yangu ya pili naondoa 0.5 kwa kila kilo iende benki, nikiwekeze hisa ambayo itakuwa hisa za wanachama wangu hawa. Wafanye hivyo. Leo hii ndaenda Shireku, ndaenda Nyanza, waende kwenye korosho, waende kwenye maeneo yote ambako ushirika upo, wakaongea na ushirika moja kwa moja namna gani ya ufanyaji wao wa kazi. Unajua bwana, leo hii nikienda kuambia wakulima wangu bwana, tuna benki hii, wataniuliza ufanyaji wa kazi uko wapi? Unaujua? Kwa hiyo wakama wapo wao watasema, wanaushirika watawajua. Kwa hiyo lengo lao ni lipi? Mazumuni yao ni yapi? Mazumuni yao najua ni kuwasaidia wanaushirika, lakini bila kuambia wanaushirika hawezi kujua. Kwa hiyo ni muhimu kwamba sisi tuwe mabalozi wa benki ya ushirika, sisi tuwe watangazaji wa benki ya ushirika, lakini wao waje tukutane moja kwa moja, tuendelee kuwafundisha wakulima wetu. Hata tunapoweka tozo, tunaweza tukaweka tozo kwa mwaka mmoja tu tukakusanya zaidi ya bilioni 10 tukaweka. Nikupe mfano, mimi leo nina mfuko wangu wa pembejeo pale Kahama. Tumeshaamua sisi kujichangia 200 200 ili tuendelee kupunguza kuendelea kukopa kwenye mabenki. Na leo hii nimeshakopa naendelea kukopa kidogo kidogo kupunguza mikopo ya benki. Tunapotengeneza shilingi 200 kwa kila mwaka naweza nakusanya zaidi ya bilioni 1 ambazo nakusanya kwa ajili ya kupunguza. Na nakaa na wakulima wangu na tumetengeneza kadi ambayo tunawapa wakulima wetu kwamba leo hii cherehani kwenye kilimo chake ana kilo 4,000, 200 200 anapata milioni 800,000 za kwake kwenye mfuko wake wa pembejeo. Akiugua anaenda na kadi yake kwa kiongozi wake wa mkosi. Ndugu yangu mimi naumwa sina hela, lakini kule kwenye tozo yangu ya kujichangia nina 800,000. Kwa hiyo nataka shilingi ngapi? 100,000. Anapewa pale, anaandikiwa kwenye kadi yake kwamba ulikuwa na 800,000, umetoa 100,000, umebakiwa na 700,000. Mtoto amefukuzwa shule, ataenda pale, bwana mtoto wangu ada shilingi 200,000 imepungukiwa, ataenda pale atapunguziwa, itabaki kiasi fulani, na mwaka fulani atakatwa 200 atachichangia. Ndio tunaofanya utaratibu huo kwenye zao la tumbaku, na tumeelekeza na watu wangu wa pamba tuingie kwenye kamfuko tujichangie, ili tusiendelee kuhangaika kwenye fedha za riba. Kwa hiyo utaratibu huu tunaofanya, badala ya kuziweka sasa kwenye chama cha msingi zile fedha, watakuja watu wa KCBL, benki yetu ya ushirika, watakuja kuongea na vyama vyangu na mimi nikiwepo kama balozi wao. Sitachukua zile fedha zote, kama ni bilioni 2, kama ni bilioni 3, tutaziweka pale. Ingawa tutakuwa tunapata na sisi kidogo kwa interest ambayo tutakuwa tunarudi moja kwa moja kwa mkulima wetu, badala ya kuziweka huko kwa wakulima wetu. Au unaweza kama kuziweka nikaa kwenye benki nyingine, kumbe ningezipeleka kwenye benki. Lakini kikubwa watoke nje, wasambae sasa, waende kuinadi benki, wanaushirika waijue.
Asante sana mwenyekiti bora wa vyama vikuu vya ushirika Tanzania, pia mwenyekiti wa chama kikuu bora cha ushirika Tanzania kwa maana ya Kahama Cooperative Union. Tunapofika mwisho wa mahojiano haya, nini kauli yako ya utii kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia neno la shukrani kwa serikali ya awamu ya sita kwa kuweka mazingira wezeshi kwa vyama vya ushirika kuweza kushamiri?
Siku 100 za Mheshimiwa Rais wangu Mama Samia Hassan Suluhu, mama mpambanaji, mama mpiganaji, mama ambaye ameonyesha wanawake wanaweza, ameonyesha njia, ameionyesha dunia kwamba sisi wanawake wanaweza, wanawake wanaweza. Ameonyesha nia. Kwa hiyo mimi lengo langu kwa Mheshimiwa Rais, naendelea kumshukuru sana, naendelea kumuomba aendelee kuweka nguvu kwenye ushirika. Sisi wana ushirika ambao tuko madarakani hatutamwangusha.
Asante sana Comrade Emmanuel Cherehani, nakushukuru kwa mahojiano haya. Mtazamaji wa TBC1, tunafika mwisho wa mahojiano haya ambayo yamefanyika katika manispaa Tabora, mahala ambapo kwa mwaka 2021 yamefanyika maadhimisho ya wiki ya ushirika duniani ambayo kwa hakika yameweza kufana sana, na moja kati ya vitu ambavyo vimefanyika hapa ni maadhimisho haya, mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu Simba wa Ushirika, ambaye moja ya mambo ambayo amewaagiza wanaushirika ni kuhakikisha kwamba wanasimamia kikamilifu misingi ya ushirika, na moja ya msingi mkubwa kabisa wa ushirika ni kuhakikisha kwamba fedha na mali za ushirika zinatumiwa kwa maagizo ya wana ushirika na sio maagizo ya viongozi. Mtazamaji wa TBC1 na hususan kipindi cha Tanzania Mpya, mtangazaji wako Rugenzi Kabale kwa sasa nasema kwa heri.